Argentina imeondoka kwenye fainali ya Kombe la Dunia mwaka 2026 ikiwa na maumivu mawili: kupoteza taji na kuingia kwenye historia kwa rekodi mbaya ya kushambulia. Kwa benchi la ufundi na mashabiki, takwimu iliyowaumiza zaidi ni hii hapa. Katika dakika zote 90 za mchezo, Argentina hakulenga lango la Spain hata mara moja, ukitoa extra time ambayo ilitengeneza mashuti mawili pekee, yaani off target, kwa timu yenye Lionel Messi, Lautaro Martinez, Julian Alvarez na ubora mkubwa wa kushambulia. Hilo ni jambo lililoonekana kama anguko kubwa la kimkakati ambalo lilishindwa kutoa hata shuti moja golini kwa dakika zote 90 za mchezo. Kiuhalisia, Spain ilimiliki sehemu kubwa ya mchezo, ikatengeneza presha ya muda mrefu na kuifanya Argentina ibaki nyuma kwa muda mrefu. Mchezo uliisha bila Argentina kupiga shuti lolote lililolenga goli. Hata kabla ya muda wa ziada, Argentina ilikuwa tayari imeweka rekodi mbaya zaidi. Kwa sasa Argentina imekuwa timu ya kwanza katika historia ya fainali za Kombe la Dunia kushindwa kupiga hata shuti moja la kulenga lango au lisilolenga ndani ya dakika 90 za kawaida. Hii ni rekodi mbaya ambayo tayari imeingia kwenye viatu. Anifa Saidi, 255.